Jambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi, na kwa niaba basi ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi amesema hatari ya ajali mbaya katika kinu cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia haijazuiliwa. Umoja wa Ulaya utatuma ujumbe wa kiraia wa Umoja wa Ulaya huko Armenia kusaidia mzozo wa kimipaka na jirani yake Azerbaijan. Na Korea Kusini na Marekani zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya baharini kwa lengo la kukabiliana na vitisho vya Korea Kaskazini. Habari kamili. Vienna. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema hatari ya ajali mbaya katika kinu cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia haijazuiliwa. Akizungumza katika ziara yake mjini Kiev, mkuu huyo amesema wanaendelea kuhimiza kile ambacho kinapaswa kufanywa ili kuepuka ajali ya nyuklia. Grossi amekuwa akihimiza eneo la usalama lenye kulindwa karibu na kinu hicho kikubwa kabisa cha nyuklia kabisa barani Ulaya. Aidha, mkuu huyo wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki amesema idadi ya wafanyakazi wa shirika lake wenye kuhakiki usalama kinu hicho itaongezwa kutoka 2 hadi 4. Prague. Umoja wa Ulaya utatuma kile ulichokiita ujumbe wa kiraia wa Umoja wa Ulaya huko Armenia kusaidia mzozo wa kimipaka na jirani yake Azerbaijan. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa wadau wa mkutano huo huko Prague. Taarifa pamoja inasema lengo la ujumbe huo ni kujenga imani na kutoa mchango wake katika kamisheni za mipaka. Taarifa hiyo inatolewa baada ya mazungumzo kati ya waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel. Seoul. Korea Kusini na Marekani zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya baharini. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la Korea Kusini inasema hatua hiyo ni majibu ya vitendo vya ufyatuaji wa majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini. Wakuu wa operesheni hiyo ya pamoja wamesema wataendelea kuonesha uwezo wao wa kiutendaji, wa kijeshi na utayari kwa kukabiliana na chokochoko zozote za Korea Kaskazini. Awali juma hili Marekani ilikuwa tayari imeanza kushiriki mazoezi ya kijeshi ya pande tatu kati yake Japan na Korea Kusini, hatua ambayo ilichochewa na kitisho na kitendo cha hivi karibuni cha Korea Kaskazini kufyatua kombora la masafa marefu hadi katika sehemu ya Japan. Ankara. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema taifa lake litaendelea kuipinga Sweden katika jitihada yake ya kuiomba wanachama wa NATO hadi matakwa yake yakitimizwa dhidi ya taifa hilo. Msimamo wa Uturuki kuhusu mgogoro wake au tofauti yake na Sweden ni madai ya kuiunga mkono makundi ya kigaidi. Akizungumza na waandishi wa habari kandoni mwa mkutano wa jumuiya ya kisiasa Ulaya wa Prague, Erdogan alisema makundi ya kigaidi yanapata nafasi huru katika taifa hilo na wana uwakilishi katika bunge lao. Ombi la Sweden halitakuwa na wepesi. Ouagadougou. Jeshi nchini Burkina Faso linasema wanajeshi 27 na raia 10 wameuawa katika kile kinachodhaniwa kuwa ni mashambulizi ya kigaidi huko kaskazini mwa taifa hilo. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema idadi hiyo imeweza kubainika baada ya operesheni zake za msako zilivyofanywa baada ya shambulio la Septemba 26. Taarifa hiyo inaongeza kusema watu wengine 29 wamejeruhiwa Wengi wao wakiwa wanajeshi na wengine watatu hadi sasa hawafahamiki walipo. Taifa hilo la Afrika Magharibi, Burkina Faso, linakabiliwa na uasi uliotokea taifa jirani la Mali tangu mwaka 2015. Kadhia hiyo imesababisha maelfu kupoteza maisha na zaidi ya watu milioni 2 kuyakimbia makazi yao. Washington. Marekani imewashutumu mamluki wa Urusi kwa unyonyaji wa rasilimali katika mataifa ya Afrika ya Kati, Mali, Sudan na mahala pengine ambapo wanasaidia kufadhili vita vya Urusi huko Ukraine. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Thomas Greenfield ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba watu kote barani Afrika wanabebeshwa gharama ya kupitia kampuni ya ulinzi ya Kirusi ya Wagner kwa kufadhili makundi yenye kujihami kwa silaha kusafirisha rasilimali zao kwenda katika maeneo mengine kwa magendo. Kampuni hiyo inashiriki kazi za usalama nchini Libya, Syria, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mali na maeneo mengine. Ilianzishwa mwaka 2014 baada ya Urusi kunyakua eneo la Crimea huko nchini Ukraine. Na hatimaye Washington. Serikali ya Marekani inatarajiwa kuanza kuwafanyia uchunguzi wa virusi vya Ebola abiria wanaoingia katika taifa hilo waliotoka Uganda ndani ya siku 21. Kazi hiyo itafanywa katika viwanja vya ndege vikubwa vya taifa hilo katika kipindi hiki ambacho kukitolewa tahadhari kwa wahudumu wa sekta ya afya. Awali Alhamis, taasisi ya kinga na kudhibiti magonjwa ya Marekani CDC ilitoa tahadhari kwa wafanyakazi wa afya kuongeza umakini juu ya mlipuko huo, pamoja na kueleza kuwa kwa sasa hakuna kisa chochote kilichothibitishwa nchini humo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Uganda, hadi Oktoba 3, watu 9 wamekufa kwa ugonjwa huo nchini humo tangu kuzuka kwake Septemba 20. Na kabla ya taarifa hii habari kumalizika, utena ni muktasari wake. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi amesema hatari ya ajali mbaya katika kinu cha nyuklia inainyemelea. Mwisho habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi njema popote ulipo, Ijumaa hii ya tarehe 7 Oktoba 2022. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia.